Ambako mafande wa Tanzania Prison waliwaalika mabingwa watetezi Simba Sports Club, mchezo ambao umemalizika kwa Simba kufungwa goli 1-0. Goli pekee la Tanzania Prison katika mchezo huo limefungwa na mchezaji Samson Bangula aliyefunga dakika 49 ya mchezo kipindi cha pili. Baada ya kumalizika kwa mchezo huo, nahodha msaidizi wa timu ya Simba Mohamed Hussein amesema kilichotokea mchezo wa leo ni kushindwa kutumia nafasi walizozipata, huku wapinzani wao wakitumia vyema nafasi moja walioipata na kupata ushindi hii leo.
Hakuna tatizo, nafikiri ni game. Wenzetu wamepata nafasi wameitumia, sisi tumepata nafasi tumezikosa. Kwa hiyo yote kwa yote kwenda kujipanga game zinazofuata. Sidhani, lakini kila mchezaji amesajiliwa Simba kucheza. Kwa hiyo mimi naweza kusema ni matokeo. Hata angekuwepo kama matokeo yalikuwa ni hivi tungeweza kufungwa tu. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba tunaenda kujipanga kwa game ambazo zinazofuata. Ya inachangia pia kwa sababu hizi ni mbio za kutafuta ubingwa. Kwa hiyo wenzako wanapocheza, wanapokuwa na matokeo, wanakuwa tayari wana confidence kuliko nyinyi ambavyo mnakuwa bado hamjacheza. Umeona? Kwa hiyo makosa leo tumefanya, mwalimu kaona makosa, kwa hiyo ataenda kurekebisha, tufanye vizuri mechi zinazofuata.
Huyu ni nahodha msaidizi wa timu ya Simba Mohamed Hussein akizungumza baada ya kumalizika kwa mchezo wao dhidi ya Tanzania Prison. Kwa upande wa timu ya Prison amezungumza mchezaji Eliud Asukile ambaye amesema ushindi wao umetokana na heshima yao kwa Simba, ikifuatiwa pia na maelekezo ambayo mwalimu wao aliwapa kutokana na ugumu na aina ya timu wanaokwenda kucheza nayo.
Amna, si kwamba tulikuwa tumewakamia sana Simba. Sisi tuliingia kwanza kuwaheshimu Simba. Kwanza tunajua kwa uwezo wa Simba ni mkubwa sana, lakini sisi tuliingia kwa kujiamini kwa sababu ya game plan ya mwalimu wetu. Sisi hata ushindi wetu umechangia kutokana na organize ya timu jinsi ilivyo vizuri na game plan ya mwalimu, na ndio maana tumeweza kushinda. Lakini si kwamba sababu tumewafunga Simba kwamba sisi ni bora zaidi kuliko wao, hapana, ila sisi leo tumekuwa bora kuliko wao, ndio maana tumeweza kupata. Ni jambo la kawaida tu, kwa sababu sio mechi ya kwanza hii kucheza nao. Kwa organize ile ya timu nzima ndio ambayo imetufanya sisi kuweza kuwazuia hawa. Ndio maana alikuwa kila akijaribu kufanya chochote kile alikuwa anaona bado inashindikana. Kwa organize ya timu yetu jinsi ilivyokuwa, game plan ya mwalimu ndio kitu ambacho kinafanya kilikuwa kinawachanganya wapite wapi. Mguu naweka kichwa, weka kichwa naweka mguu.
Eh?
Kaongea vizuri sana.
Eliud Asukile. Yeah.
Yani unajua moja kati ya changamoto kubwa ya wachezaji wetu ni kujieleza. Umeelewa? Ukimpata kama huyu kaongea vizuri mno, very professional kabisa.
Yeah.
Mimi binafsi kusema ukweli nimemwelewa Asukile.
Yeah.
Kaongea vizuri mno.
Heshima, game plan ya mwalimu, uwezo mkubwa wa Simba, tunaingia vipi kuwakabili hawa pamoja na ukubwa wa wachezaji waliokuwa nao na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, ndio kilichokuwa matokeo ya leo.
Yeah. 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 Heshima. Unajua ukimjua opponent, ukajua strength yake na mapungufu yake, of course ndio unafanyia kazi ili uweze kupata advantage dhidi yake. Na wakati unajiandaa ukiwa tayari unajua kwamba huyu amenizidi, inakupa hali ya kucheza kwa tahadhari, si ndio? Na kutekeleza yale ambayo mnatakiwa kwenda kuyatekeleza kwa discipline hali ya juu mno na kwa heshima hali ya juu mno, inakupa nafasi ya kupata matokeo. Na alivyozungumza unaona kabisa kwamba Prison walikuwa na game plan, umeelewa, na walikwenda kufanya execution ya game plan pasipo kwenda kucheza na Simba. Unajua kuna tofauti hapo eh? Ukienda kucheza na Simba sometimes unaweza ukatoka, unaweza ukalose focus kwamba huyu, na tumeona mara nyingi watu unakwenda una panic, si ndio? Unatoka mchezoni alafu unampa nafasi, na kwa sababu tayari ana nguvu na wachezaji ambao wana uwezo, anakudominate, anakupa nne. Lakini ukienda umerelax, ukaenda ukatekeleza yale ambayo mmeyafanyia kazi, unakuwa kwenye nafasi ya kuyafanyia kazi, na ukifanikiwa, ina maana huyu unampa pressure ambaye yeye amekuja na ukubwa wake, yeye anapotea sasa, kama ambavyo umemsikia Asukile akizungumza namna walivyoifanyia kazi game plan ya mwalimu. Hongera sana Tanzania Prisons.
Na nafikiri Edgar, yawezekana Simba na kikosi cha wachezaji 28 mpaka 30.
ambao ni kikosi kizima cha msimu huu. Wanakosa wachezaji key players kama 6-7. Kikosi ambacho kimesalia kinashindwa kuwapa matokeo timu kwa ujumla. Morali yawezekana isipotee, lakini kufungwa mechi moja kwenye ligi ambayo ina ushindani kama ligi ya msimu huu ni kazi sasa kwa coach Vandenbroeck kuanza kurudisha morali ambayo yawezekana leo unaweza ukaona wanasema siku zote mashabiki wao wanatamani kuona timu ikishinda siku zote. Reaction ya mashabiki baada ya timu post ya Simba kwenye peji yao ilikuwa ni tofauti, licha ya kwamba ni mchezo mmoja kati ya 6 ambayo tayari amekwisha kuicheza. Kuna kazi kubwa ambayo mwalimu anatakiwa kuanza nayo, kwanza kurudisha morali na kuendelea pale ambapo umeishia.
Na unachosema ni kweli, na kimsingi mashabiki wanabakia kuwa mashabiki sababu ya demand yao ni kubwa kuliko wakati mwingine uhalisia. Shafi alikuwa anazungumzia game plan ya Prisons, lakini sifa tunawapongeza Prisons kwa namna ambavyo wameapproach mechi ya leo, na tukumbuke msimu uliopita Simba alishindwa kumfunga Prisons.
Ni kweli.
Kwa hiyo inawezekana benchi limebadilika, alikuwa mwalimu Adolf, kaja mwalimu mwingine, mwalimu akareview kwa nini Simba alishindwa kuwafunga Prisons msimu uliopita. Na ukiangalia Prisons sio kwamba wachezaji wao wengi wameondoka, wachezaji wao wengi bado wapo. Kwa hiyo ukiangalia execution ya game plan na aina ya wachezaji waliokuwa nao Prisons, ilikuwa ni rahisi kucheza na Simba kwa kuangalia weakness zake ziko vipi. Kwa nini msimu uliopita waliweza kuwazuia Simba? Kwa nini washindwa kuwazuia Simba msimu huu? Kwa hiyo ilikuwa ni game plan ambayo 100% au inawezekana 90% au 80% ikawa executed kulingana na namna ambavyo Prisons walitaka kucheza mechi ya leo. Kwa Simba ni wake up call. Baada ya kupoteza haimaanishi kwamba ndio mwisho wa dunia.
Hapana.
Ndio kwanza mzunguko wa sita. Kumbuka Simba ndio mzunguko wake wa sita huu.
Yeah.
Azam anaongoza ligi, ameshacheza mchezo 7.
7.
Kwa hiyo bado ana nafasi ya kujitafakari, ana kikosi kizuri sana ambacho labda ni kama angalizo kwao kutoku lose focus, kutokupoteza uelekeo, kwamba mnapoteza mnajisahihisha, baada hapo what next, mnafanyaje kurecover kwa ajili ya kupata matokeo. Hilo ndio jambo muhimu sana. Yaliyopita yamepita, lakini lazima mfanye assessment ama evaluation ya kile ambacho mmetoka kukifanya. Tumekosea wapi? Inawezekana tuzidi katika ABC, namna gani ambavyo tunaweza tukacheza nao na tukacheza katika michezo inayofuata katika namna ambayo tusiweze kupoteza. Na timu aina ya Prisons zipo kwenye ligi kuu. Unazungumzia JKT Tanzania, Makendo. Ukiangalia Prison ni nguvu, pumzi, sawa, pamoja na umakini wa namna ya kucheza na timu aina ya Simba ambayo tunajua wanapenda sana kucheza mpira, wanaweka mpira chini,
Yeah. Moja nipe, achia twende.
Alafu hawana pressure.
yes, hawana pressure. Kwa hiyo ukiangalia timu kama Prison zipo kwenye ligi kuu, umetoka kumsikia Kazi hapo akizungumzia Polisi.
Kumbuka.
Polisi wa msimu uliopita na msimu huu tofauti ni mdogo sana, bado timu nzuri sana.
Cheza vizuri sana leo.
Kwa hiyo ukiangalia na wao wana discipline ya kijeshi, wanatumia nguvu, inategemea na mwalimu pia, wakati mwingine anaweka soka chini na namna ambavyo wanacheza na opponent ambayo anakutana naye. Kwa hiyo bado angalizo linabakia pale pale. Focus, michezo inaokuja, approach inakuaje, wachezaji waliokosekana leo kama wataongezeka, of course morali kwa timu, lakini namna gani ambavyo mnahimili pressure ambayo iliyopo, na pressure inakuwa kubwa kwa sababu mpinzani ambao upo naye unafukuzana naye yeye amekutangulia, amekutangulia labda kwa alama 3. Kwa namna gani ambazo unapunguza ile gap. Na of course ligi ni marathon. Leo hii inaweza katokea kwa Simba, katokea kwa Yanga, Azam pia ambao wanaongoza ligi, inaweza katokea vivyo hivyo. Kwa hiyo ni kuto lose focus kwa upande wa Simba.
Na heshima pia. Prisons amecheza na Simba na Yanga already.
Kabisa.
Amechukua pointi 4.
Amechukua pointi 4.
Kama nafikiri msisaulishe mechi ya kwanza uwanja wa Mkapa
Mkapa.
Taifa pale Mkapa.
pale, mechi na Yanga nakumbuka sare ya bao 1-1, Yanga anasawazisha kwa Mbinde, almanusura achukua pointi 3, si ndio?
Kabisa.
Kwa hiyo sisi sote tuliona, umezungumzia ile fitness level na hawachoki na nguvu, wana nguvu.
Umakini.
Kwa hiyo ni kurudi pale pale tu alivyozungumza Asukile akielezea heshima kwa Simba, the same pia na Simba hawana budi kuwaheshimu na mashabiki hawana budi kuwaheshimu na kuwapongeza Tanzania Prisons kwa sababu wamepata ushindi ambao walideserve kupata.
Tanzania Prisons.
Sawa? Yeah.